Director au mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM Tanzania. Shirika la CBM ni shirika la kimataifa ambalo lipo Tanzania kwa zaidi ya miaka 50, lakini kwa duniani tupo zaidi ya miaka 110 na tupo takriban katika nchi zaidi ya 45. Katika kazi kubwa ambayo tunafanya kama shirika la CBM ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini pia na serikali katika nchi ambazo tunafanya kazi katika eneo la disability inclusive development kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wenye ulemavu wanapata haki zao stahiki ili kuweza kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Tunazingatia sana mambo ya Sustainable Development Goals na kuhakikisha kwamba tunafuata international global standards, lakini pia ndani ya nchi tunazo operate, sheria, kanuni na taratibu za nchi ambazo tuna operate zinaendana na yale ambayo tunayafanya. Kwa tunapofanya kwa Tanzania, tunafanya katika eneo la kusaidia mashirika mbalimbali ya Kitanzania kuyajengea uwezo, kutoa rasilimali fedha, kutoa huduma na kuhakikisha kwamba miundo mbinu na mifumo yote ile ya sera, policy na vitu vingine inalenga katika kuhakikisha kwamba we leave no one behind. Siku hii ya leo ni siku ya kipekee kwa Tanzania kwa sababu CBM kwa mara ya kwanza inafanya training kubwa ambayo tumeleta wafanyakazi wenzetu wa CBM kutoka nchi mbalimbali ambao hawa ni wabobezi wakubwa kama facilitators na trainers ambao wamejikita sana kwenye kitu kinaitwa community based inclusive development, kuweza kujengea uwezo mashirika na watu katika eneo zima la disability inclusion. Na tumeona ni nafasi ya kipekee kwa sababu tuna watu wengine kutoka nchi ya Uganda ambao ni participants wanakuja pia kushiriki katika hii training. Ilitakiwa waende nchi nyingine, lakini tumepambana iwezekanavyo tuweze kupata hili Watanzania wengi waweze kupata kunufaika katika hii training. Tuna Watanzania takriban wamefika 40 ambao ni sehemu ya participants, na hawa participants wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Tuna watu ambao wametoka katika wizara na taasisi mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano kwenye ofisi ya Waziri Mkuu tuna mwakilishi ameweza kuja, tuna mwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, pia tuna mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, tuna wawakilishi pia kutoka Wizara ya Elimu, lakini hawa wote ni wale ambao wanasimamia sera na mifumo ndani ya nchi kuhakikisha kwamba shughuli tunazozifanya zinaendana na malengo ya serikali katika nchi yetu. Lakini tuna mashirikisho ya vyama vya watu wenye ulemavu, vyama vya watu wenye ulemavu wenyewe, tuna media ambayo tumeikaribisha pia kwa ajili ya masuala ya advocacy, lakini wakati huo huo tuna wawakilishi wengine ambao ni organizations of persons with disabilities na mashirika mengine ambao wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba jitihada zote ndani ya nchi ya Tanzania zinalenga katika kumsaidia mtu mwenye ulemavu. Kwa tunategemea hii workshop ya siku 5 itaweza kufanya kazi kubwa sana kupitia mafacilitators hawa ambao wametoka Ujerumani, ofisi yetu ya CBM Ujerumani, ofisi yetu ya CBM Zambia, pia tuna mwakilishi kutoka South Africa, ofisi ya CBM, lakini pia na mwakilishi mwingine ambaye ametokea Zimbabwe. Hawa wote watakuwa katika wiki hii nzima kuweza kutoa haya mafunzo, kujenga uwezo kwa participants wote ambao wamekuja. Tunashukuru sana kwa huu mwitikio na tunaamini kwamba training hii itaweza kuonyesha mwamko na uelewa zaidi kwenye masuala ya disability inclusion ndani ya Tanzania. Ninaye mwenzangu hapa kutoka CBM in Zambia ambaye ataweza kuongea machache kwa kifupi sana kuweza kuelezea. Karibu Majo.
Yes, I'm Marjolein Meander Baltussen, based in Lusaka, original from the Netherlands. And it's wonderful to be here with the team of NISEA and all the partners, including governmental stakeholders. We are here rolling out the CBM CBID training. After the preparation of the online training during COVID, now it has been a comprehensive participatory adult learning approach, which we roll out, recognizing the expertise in countries to be able to make it tailor-made. So after the face-to-face trainings in Zimbabwe, South Sudan, and Zambia, Tanzania is the fourth country. We are here with the team and the team of the country office to support. And we are very happy to be here, and we had a great start this morning of the training.
Two, one. Okay.
Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela, Ni mkurugenzi wa taasisi ya Maisha ya Amani kwa watu wenye ulemavu. Leo hii nimepata nafasi pamoja na wenzangu kuweza kushiriki katika warsha hii ambayo semina hii inaelezea zaidi juu ya masuala ya kuwajumuisha watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi kama watu wenye ulemavu tunafurahi sana kupata nafasi ya kuweza kupata mafunzo haya, kwani yameweza kutujumuisha sisi wenyewe bila kuangalia namna gani ambavyo yameweza yani kuacha watu wenye ulemavu nyuma. Kwa hiyo katika semina hii tumeweza kujumuika watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, ambapo tuna imani kubwa katika mafunzo haya tutapata elimu ya kutosha sisi kama watu wenye ulemavu, lakini pia tutapata pia kuweza kuuliza maswali mbalimbali ili kuweza kusaidia namna gani tunaweza kuleta ujumuishi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunaishukuru sana taasisi ya CBM pamoja na wadau wake wote kwa kuweza kuandaa mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya yatasaidia sisi pia kama wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu kuweza kuongeza uelewa mpana kwa jamii juu ya ujumuishi wa watu wenye ulemavu upande wa elimu, upande wa afya na upande pia wa masuala ya uchumi, kwa sababu tunaona watu wenye ulemavu katika nchi mbalimbali, hata kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba. Sasa kupitia elimu hizi ambazo tutazipata, sisi tutakuwa kama mabalozi wakubwa wa kuendelea kuitaarifu au kuendelea kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii yetu na kuweza kuleta uelewa mpana na kuweza kuona kwamba hata mazingira na kila maeneo yanaweza kujumuisha watu wenye ulemavu kuanzia maofisini katika kuajiri, mashuleni, hata mahospitali, na vile vikwazo vyote ambavyo vipo basi vitaenda kuondoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunasema asante, na sisi tuko tayari kujifunza na tuko tayari pia kuleta maendeleo katika taifa letu. Tanzania inaenda haiko mbaya sana, iko tuseme kwenye hali ya katikati. Bado hatujawa vizuri sana kwa sababu bado kuna maeneo mengi hayajawa jumuishi. Hata ukiangalia, tunaangalia zaidi kwenye upande mfano wa ajira. Vijana wengi wenye ulemavu bado wanamaliza vyuo vizuri, wana uwezo mzuri, lakini bado hawajapata nafasi nzuri ya kuajiliwa. Na tatizo kubwa lililopo, waajiri hawana elimu ya kutosha juu ya masuala ya ujumuishi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanakuwa wao ni waoga kuweza kuwaajiri watu wenye ulemavu kulingana na wao hawana elimu ya kutosha, lakini pia hawajaandaa mazingira rafiki ya kuweza kuwapokea watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunatamani kuona hali ya ujumuishi ikiendelea kuwa kubwa zaidi ili kila mtu aweze kuwa jumuishi na kuweza pia kufaidi matunda ya nchi yetu na kuweza kuleta maendeleo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini hata ukiangalia upande pia wa elimu, bado kuna changamoto ambazo zinaendelea kuwakumba wanafunzi wenye ulemavu walioko mashuleni, kwa sababu kwenye upande wa elimu tumesema kwamba kuna elimu jumuishi, lakini katika elimu hii jumuishi bado pia mazingira hayajawekwa vizuri kwa ajili ya kuweza kuwajumuisha wale wanafunzi walioko pale. Kwa hiyo unakuta kuna wanafunzi wanapelekwa kwenye shule ambazo tunasema ni jumuishi, ila zile shule bado hazijaandaliwa katika ule ujumuishi ambao sisi tunauhitaji. Lakini hata ukiangalia walimu bado hawajafundishwa namna gani ya kuweza kuwajumuisha vizuri wanafunzi wenye ulemavu, lakini pia hata wafanyakazi ambao ni walimu pia wenye ulemavu. Kwa hiyo tunatamani kuona mabadiliko katika kila eneo na katika kila engo ili kumfanya mtu mwenye ulemavu aweze kuishi kwa amani, lakini na yeye aweze kutoa mchango wake wa maendeleo katika taifa lake. Kwa hiyo tunaamini yote yataenda kuleta mabadiliko na sisi tutaendelea kupaza sauti ili kuendelea kuona mabadiliko hayo yakitokea.
Kwa jina naitwa Natogola Nana Mzava, ni Executive Director Organization of Youth Against Risk Behavior na ni mwakilishi pia wa watu wenye ulemavu kwenye UN. It means kwamba ni mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye Civil Society Advisory Group ya UN Women na mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye UN kupitia UN Women na mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye UNDP Civil Society Advisory Platform na pia ni participant wa kwenye vikao vya UN Human Rights. Na pia ni mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye African Women Leaders Network. Nimekuja kwenye semina kama hii kwa sababu pia mimi ni mtaalamu wa elimu maalumu na pia ninawasemea watu wenye ulemavu kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna saa kuna plan, kuna strategies mbalimbali ambazo inatakiwa kuzi implement kule, na huku pia tunabidi nije ni wa brief kwamba nafanyaje kule, yani nawasemeaje kwamba unajua masuala ya ujumuishi bado yalikuwa hayapo sana mpaka tumeanza kupiga kelele huko kwamba watu wenye ulemavu bado sisi tuna thamani, tunabidi tuwe Tuwe included kwenye sehemu zote, na sasa hivi ndo UN agenda kubwa sana ya masuala ya inclusion. Kwa hiyo tunabidi tu collaborate na kwenye level zote, kuanzia huko UN level, kuja kwa international level, kuja mpaka huku chini kwenye level za grassroots. Kwa hiyo tunavyo collaborate, kwa sababu mimi pia ni mtaalamu wa elimu maalum, kwa hiyo tunaweza tukimaliza kwenye hii seminar tutakuwa tumetoka na strategy ambayo itafanya kweli watu wawe included, kwa sababu mtu kama mwenye ulemavu kama kwenye familia mara nyingi wanaona kama ni laana, si mkosi, something like that. Kwa hiyo yani kum include inakuwa ni ngumu unless otherwise labda ana hela au kitu kama hicho. Alafu sasa saa ingine unakuta wanamu include lakini deep inside wanamfanyia ukatili ambao wanamnyamazisha, wanaambia kufunga mdomo, yani usiseme. Kwa sababu unakuta hata mimi mwenyewe nimesha ku experience vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuambia usiseme, yaani wale baba wanakutishia tutakuondoa hapa nyumbani kwa sababu wewe peke yako unajikuta kwenye familia ni ndio mlemavu. Mimi nimefika mahali nikamwambia hapa ni kwa babangu, mimi siondoki. Kwa hiyo si yani ndio kama hivyo yani, lakini bado unakuta una familia haiku accept ile holi, inakuwa ni ngumu. Sasa tunataka tukitoka hapa tuwe tuna plan na strategy ambayo itafika mahali ambapo walemavu watakuwa included ile freely, hawana matishio yote ya GBV na anything. Alafu isitoshe mimi mwenyewe nilikuwa nimeshagombea mpaka ubunge mara mbili na Mama Shaima 2015 na juzi 2020. Kwa hiyo na hata kunipa kwenye website ya UN Women Africa. Kwa hiyo saa ingine pia nawasemea kule kama naeleza strategies, naeleza sheria na kanuni na za watu wenye ulemavu kule kwenye UN. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani niko na hiyo kwamba ni kwa sababu ni fani yangu, ni kitu ambacho yani nakipenda na napenda ku communicate na watu mbalimbali. Kwa hiyo inabidi nifike mahali tuwe na kweli, tufike mahali tusimame kama watu wenye ulemavu tuweze kujisemea sehemu zozote, na pia tupate more platform kwenye national level na international level. Kwa mfano kama sasa hivi watu wenye ulemavu ni watu wanakuta nafasi ni tatu tu kwenye bunge zima, watu wa 300, lakini sasa watu 300 ni kitu ambacho kidogo tunabidi tuongeze nguvu, yani tuweze kupata platform zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Jonas Lubago, ni katibu mkuu shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Hili shirikisho ni mwavuli wa vyama jumla na taasisi za watu taasisi 12 za watu wenye ulemavu ambao tukialikwa hapa kushiriki tumefurahi kwa sababu tunakuja sasa kuwakilisha hizo taasisi 12, na sisi tunasema tangu mkataba wa watu wenye ulemavu umepitishwa kimataifa na sheria yetu kutungwa hapa Tanzania na sera na mipango mbalimbali ya serikali, bado imekuwa inakosekana component kubwa ya mafunzo kama haya kwa watu wenye ulemavu, ili yale ambayo kwenye nyaraka kama mikataba na sheria na sera yaweze kutekelezeka, kwa sababu ni kweli kwenye jamii pana changamoto, pana vikwazo, na tunahitaji mafunzo aina kama hii kwa sisi watu wenye ulemavu, watu wa serikalini na taasisi mbalimbali, ili mwisho wa siku wote tuwe na uelewa mmoja kuhusu haki na tuzungumze lugha inayofanana, ili mwisho wa siku tuweze kuwaleta watu wote kunufaika na maendeleo yanayotolewa na serikali yao. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi niwashukuru sana CBM kwa kuandaa kitu kama hiki, lakini nitoe mwito kwa wadau wengine nao kuchukua hatua kama hizi na kuona kama wanaweza kuandaa mafunzo kama haya kwenye level za mikoa pengine na wilaya huko ambako ndo waliko watu na wafanya maamuzi kwa ngazi ya halmashauri waliko huko, ili mwisho wa siku ya serikali yetu iweze kuwahudumia watu wetu wenye ulemavu kwa namna iliyo sahihi zaidi.
Mimi naitwa Michael Salali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Kwanza ni shukuru sana CBM kwa namna ambavyo mmeweza kuleta mafunzo haya. Sisi kama watu wenye ulemavu ni nafasi kubwa na muhimu sana hii, na tumepokea kwa furaha kubwa, na mafunzo haya naamini kabisa mara baada ya kujifunza yatakwenda sasa kubadilisha mtazamo na kutransform Kufanya kazi kwa ukubwa ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu. Niwashukuru sana CBM na mimi niwaombe tu kwamba wadau wote waliopata nafasi kwenye mafunzo haya, mara baada ya mafunzo haya twende tukiyatumie sasa kuweza kusaidia wengine ili tuweze kujenga jamii pana yenye uelewa kwa masuala ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana.
Hello everyone, my name is Suzanne Fengler. I'm from CBM and I'm from Germany. We came here to Tanzania to do the CBID training for CBM Country Office Tanzania this year on behalf and the partner organizations and other stakeholders, and we're very happy to be here. The CBID training has been for a while consolidated with persons with disabilities from the disability movement and also our CBID experts. We've been starting to roll it out since 2021, May 2021. During the pandemic, we started online, and now we are on the rollout on a global face-to-face rollout. So we have been conducting trainings in Asia, in Eastern Mediterranean region, in Africa East and South, in Africa West and Central, and also in the Latin America. So we're very happy now to continue the journey here in Tanzania. And
My name is Mandisa Congo. I'm the regional advisor for the Community-Based Inclusive Development Initiative, which is part of the initiatives that are under CBM. CBM being an organization that is focusing on empowering and making sure that persons with disabilities are at the forefront, that they are respected and that they are included in every aspect of not only community but also government programming. So we are now doing the training, CBID, Capacity Development and Training workshop, a 5-day workshop, which is really aimed at ensuring that everyone is aligned in terms of understanding the different international frameworks, but also being able to link them, frameworks, international frameworks, such as the United Nations Conventions on the Rights of Persons with Disabilities, but also making sure that we link them with disability inclusive, country-specific policies and legislations, to make sure that we are all aligned and have the same understanding of what disability inclusion is, what community-based inclusive development is, not only understanding the different concepts, but also being able to apply the information that will be received. We have a really diverse group of participants, which also involve and include persons with disabilities who are able to bring in, experience and the lived experiences of persons with disabilities. We also have persons from the ministries, the different government ministries, because of course we want to make sure that we collaborate, not only with organizations of persons with disabilities and persons with disabilities, but also work with government to make sure that we collaborate, and also other stakeholders, right, that are providing or that are working in the disability inclusion space. So we are hoping that the experience will be enriching, and that by the time we leave, we'll be able to leave with a much better understanding, common understanding, and ensuring that we're able to mainstream disability inclusion in all aspects of government and also community.